Wapendwa wasikilizaji na watazamaji ambao mmenufaika kuungana nasi tena katika muda huu, bila shaka tunakuja kwenu na neno la Mungu, na ninakuomba msikilizaji wetu uendelee kuwa chonjo, uendelee kuwa makini, sababu shetani na mashetani wote huwa hawalali, wananyemelea nyemelea watu wa Mungu ili waweze kuwa nasa na kuwadaka bila wao kuwa tayari au wao bila kujua. Neno ambalo tunaenda kujifunza katika somo letu ni kuhusu kumpokea Kristo katika familia. Somo letu linasema kumpokea Kristo katika familia. Kabla ya kusonga mbele, kabla ya kuendelea na somo, basi na kualika unyenyekee pamoja nasi katika ombi. Tuombe Mungu. Baba yetu unayetupenda, tunaleta tena asante na shukrani mbele za uso wako muda huu. Tunaungana na msikilizaji wetu kwenda kuliangalia somo la kupokea Kristo katika familia. Naomba utuongoze, naomba utusimamie, naomba umubariki, naomba Roho Mtakatifu asiyeshindwa ashuke awe baba mwalimu wa kila yeyote. Msikilizaji wetu nasi pia tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ni asante sana, ni furaha kubwa kuungana nawe katika muda huu mzuri sana wa kulipata somo ambalo linasema kumpokea Kristo katika familia. Pendwa wetu msikilizaji, ni kwamba tunaishi dunia ya siku za mwisho ambapo lazima ujiandae. Kwa nini kuleta somo kama na hili ambalo linasema tumpokee Kristo katika familia? Mtazamaji wetu, ni kwamba ukweli wa sasa unapambana na uongo. Kweli, ukweli wa sasa unapambana na minabii na manabii na walimu wa uongo. Ndo maana lazima Kristo awe karibu. Upendo unapambana na chuki, ubinafsi unapambana na utu wema, haki inapambana na dhambi. Ndiyo, wanaompenda Mungu wanapambana na wale ambao ni wafuasi wa joka na mkeo na mwanamke. Mpendwa, nirudi maneno haya. Kwa nini kukualika kujifunza pamoja nasi somo linalosema kumpokea Kristo katika familia? Ukweli wa sasa unapambana na uongo. That is one. Moja hiyo. Ukweli wa sasa unapambana na manabii wa uongo na walimu wa uongo. Upendo unapambana na chuki. Chuki iliyoko ndo inafanya upendo upoe. Ubinafsi unapambana na utu wema. Kweli kweli, ndiyo wanaompenda Mungu mpendwa wanapambana na joka na mwanamke. Ndo maana hivyo vita vyote, hizo kazi zote, hizo shughuli zote zinafanyika hapa chini ya jua, zinafanyika duniani, zinafanyika kila bara, zinafanyika kila nchi. Vita vya shetani na kiroho, vita vya shetani na Kristo, vita vya shetani akipinga ukweli vinafanyika katika kila familia, vinafanyika katika kila nafsi, vinafanyika anywhere ya mahali popote. Ndo maana na kualika kumpokea Kristo katika familia. Familia ni kitu ambacho kinaundwa hasa haswa na watu watatu. Familia inaundwa na baba, inaundwa na mama, na kama mnabarikiwa inaundwa na watoto. Ni watu aina hizo tatu. Familia sasa ambamo hamuna Kristo, baba haokoke. Ambamo hamuna Kristo, mama hamjue Mungu. Ambamo hamuna Kristo, watoto ni nao ni wapagani, ni wageni. Yaani Kristo si kitu cha lazima au cha muhimu kwao. Ndio maana muda huu na kualika mpendwa mtazamaji, ili mimi na wewe tunapoongea familia au family ni kwa sababu familia ndo rais naye anatoka ndani ya familia, waziri ndani ya familia, daktari ndani ya familia, mwendesha gari ndani ya familia, mwendesha ndege ndiyo hao marubani hao ndiyo hao wanaorusha ndege angani ndani ya familia, minister ndani ya familia, mbunge ndani ya familia, gavana ndani ya familia, mwalimu anayesimamia anayefundisha kwa shule fulani ndani ya familia, yeye manager wa taasisi ndani ya familia, mfanyabiashara mkubwa, wote chimbuko ni ndani ya familia.
Ndio maana nakualika, vyovyote vile unavyovifanya dada, vyovyote vile unavyoviona mama, vyovyote unavyoviona kijana, mpendwa mtazamaji, Yesu kama hayumo ndani ya familia, mnafanya kazi bure. Reason why tumeleta somo hili ili uweze kufaidika, ili uweze angalau kujitambua uliko, uko maeneo gani. So ukweli wa sasa unapambana na manabii na walimu wa uongo. Kama vile nimekwambia, upendo unapambana na chuki, Yesu anapambana na shetani. Ndiyo, wacha Mungu wanapambana na wale wasio mcha Mungu. Ndiyo, kumbe Mungu anakualika umkaribishe Bwana Yesu. Mungu akusaidie sana. Niweze kusonga mbele tu katika neno letu ni kwamba tunapokisoma kitabu cha nabii Isaya sura yake ya 8, ndiyo tunasoma ni kitabu cha nabii Isaya sura yake ni ya 8, ili tuende moja kwa moja ndani ya somo letu tuwe tumeingia kabisa. Isaya 8, lipo neno linalosema ya kwamba 18 na 8:18, 8:18, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Amen, amen. Hii ni jamaa, hii ni familia ambayo ni ya Isaya, ambaye anasema mimi na watoto hawa Mungu aliyonipa, mimi na hawa watoto, mimi ni ishara, mtoto ni ishara, mke ni ishara katika Israeli wote. Zaburi 129, 128 verse 1 up 3. Zaburi 128. Halafu mstari wa kwanza, fungu la kwanza kuendelea chini. Heri mtu kila mtu amchaye Bwana, atendaye katika njia, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako utaila, utakuwa na kwako, utakuwa heri na kwako kwema. Baba ukiwa mcha Mungu, heri wewe kama wewe ni mcha Mungu, lakini wewe kama si mcha Mungu, Yesu anakuwa anafungiwa nje ya familia yako, ni shida. Ndio maana mida hii nakualika, unajua kuwa na family ambayo ina field au mashamba, familia ambayo mnafuga ng'ombe, familia ambayo mna duka, familia ambayo mmesoma lakini hamuna maombi, hakuna kumuomba Mungu. Familia wanahesabu pesa asubuhi na kila jioni, wengine wanarushiana rushiana pesa kwa simu, lakini asubuhi wanapoamuka ni wameenda, baba ameenda, mama ameenda, watoto wameenda, hakuna kafara ya asubuhi ndani ya familia. Yesu anahitajika kwenu. Munayemumilikisha kwenu ni nani kama si shetani? Kama Bwana Yesu hayuko nyumbani jioni, kama hayuko asubuhi, nani anayemiliki hapo kama si shetani? Ndio maana lazima tujifunze kumpokea Yesu ndani ya familia. Maneno yatakuwa mazuri, watoto watapata mwelekeo, mama atawakaribisha wageni, mama atamsamini baba, baba atampa mama nafasi yake. Watu wote nyumbani watakuwa wanamisiana, watakumbukana, kila mtu atamsamini mwenzie, Yesu akiwa mtawala ndani ya familia. Yesu kwako je? Wanasema utakuwa na kwako kwema. Leo wanaume wengi ni wanaume wa marumbano. Hey, nyumbani boma nyingi ni ukorofi, ni kelele, ni ugomvi, hakuna kitu kingine. Mume anamficha mke, mke anamuibia mume, watoto wanawauzi wazazi, wazazi wanapigana na watoto, ni kelele, vuta ni kuvute, hakuna hata wakati, ni kama ni adui na mwingine, adui moja na mwingine, fitina kati ya baba, fitina kati ya mama, watoto wasiosadikika, wanawake ambao wanaume vinyongo vimejaa moyoni sababu ya uzinifu wa wanawake. Wanawake wana shida sababu wanaume wanaenda wanapitia mlango wa nyuma. Yaani familia zimeoza, wanavaa wanapendeza, lakini nje Wanavaa, wanacheka, wanapendeza, wakialikwa katika ndoa, harusi fulani, wanakuja, baba amevaa, mama amevaa, mama anakuja, wote wakiringa, wakiringa, lakini hakuna kitu. Mama, mpokee Yesu. Nakusihi, mpokee Yesu ndani ya familia yako. Wanasema utakuwa na kwako kwema. Vipi? Vipi wewe je, na haya hili fungu unalisikiaje? Wewe je, kwako ni kwema? Oh, baba amesema hivi. Oh, mama amesema. Yaani kuna wanawake wengine hawajui kama wameolewa. Kuoleka hawajui wameolewa. Kuna wanaume wengine bwana, ukimuona tu hajue kama amemuoa mke, anajikamata bado kama baby, kama mtoto kitoto tukifaranga. Baba sio hivyo. Oh, kwenda kumnunulia mkeo kitenge mpaka uende nyumbani kumuuliza mama yako kwa nini amekupa nyumba yako, jenga boma lako. Sijue, yani kuna wanawake wengine ambao wanasema baba amesema hivi, mama amesema hivi, kana kwamba hajue kama iko chini ya mamlaka ya mumewe. Mume wako atakutawala, ameambiwa Hawa hivyo. Ndo hivyo Mungu amemwambia Eva. Lakini pia mwanaume naye sio ule utawala wa kimabavu, wa kumgandamiza mkewe, wa kumtesa mkewe, bali mwanaume ambaye ana busara anasikia mahitaji ya mkewe. Yale ambayo ni sahihi anamwelekeza, anayatanzua. Na yale ambayo yangimuweka mkewe pabaya, mume anamwambia hapana, mashauri hayo sio, achana na hayo, nenda na haya. Lakini boma nyingi za leo, anampiga, anampa kitenge, anamchapa, anampa kitenge. Yesu hajataka hivyo. Utakuwa na kwako kwema. Vita hivyo vya Yesu na shetani vinafanyika katika familia za leo ni mwereka. Unajua mwereka? Wanapigana ni kivumbi na jasho. Hey, kama Kristo na shetani wanapigana, unataka wapiganie kwako, fukuza shetani, mkaribishe Yesu. Amen. Fukuza shetani, umemtumikia miaka ya kutosha. Mwambie leo nilikuwa mlevi na ikasababisha familia yangu umaskini, kiwango cha pato kikawa chini. Wewe shetani, nenda, nipishe nipite. Shetani, nipishe nipite. Umwelekee Bwana Yesu, atakusaidia. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba utakuwa na kwako kwema. Mkeo au mamke wako, Waswahili wengine, atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Huyu mwanamke nani anayeweza kumpata? Mke ambaye atazaa kama mzabibu Bwana, mke ambaye atazaa kama mzabibu katika sebleni ndani ya nyumba yako, huyo mke Sulemani amemtaja pia katika kitabu cha Mezali. Hapa nitarejea kabisa kitabu cha Mezali. Huyu mke Sulemani amemtaja 31 aya yake ya 10. Naomba tutembee pole pole, tujifunze kupokea Kristo ndani ya familia. Wanawake watabadilika, wanawake watatubu, watajuta, waambie waume zao kwamba nilikuficha miaka 5, miaka 10, kama mimi ni mkeo, kumbe baba nimekulagai, nimekudanganya, nimekuchapa kichapo cha uongo, mume wangu na kuomba unisamehe. Huyu mke ambaye tunatafuta kumuona katika kitabu cha Mizali, Proverbs chapter 31, halafu ukurasa wa fungu la 10. Fungu la 10 wanasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Ni nani awezaye kumuona? Hawasemi kama ni huyo mweupe. Hapana. Hawajasema kama ni mrefu, ni mnono. Hapana. Hawajasema kama ni huyo ambaye anashindwa kutembea au ni huyo mwembamba mwembamba. Hawajasema ni mweusi. Hawajasema amesoma. Hawajasema ni yule ambaye ana pesa. Leo wanaume wengi wanataka wale ambao wanawake wana pesa tu. Na wanawake hivyo hivyo wanataka wanaume ambao wana pesa. Nani ambaye anaweza kumpata mke mwema? Sifa zake hizi hapa tunakutajia. Wanasemaje? Moyo wa mumeo uwe humwamini. Moyo wa mumeo hukuamini. Swali kwako.
Moyo wa mumeo hukuamini? Tuweze kurejesha hivi. Na mume mwema ni hivyo. Na mume mwema, nani anayeweza kumpata? Moyo wa mkewe humwamini. Baba, moyo wa mkeo hukusadiki. Unapotoka na kwenda kazini huko, unakaa wiki mbili, unakaa mwezi mmoja, unakaa wiki moja, moyo wa mkeo hukusadiki, ama wewe hauwezekani. Twende chini, si ni wawili, familia sio ya mume tu ama ya mke tu. Chini wanasema moyo wa mumeo humwamini, wala hata kosa kupata mapato. Huyu mwanamke atafaidika. Amen. Lakini utafaidika nini ukiwa unamtii mumeo? Nikwambie ya kwamba akina dada wengi hapa wamefunga njia zao za baraka, ili hali wakienda kusumbuana na mapasta huko kanisani, makanisani, wakisema ya kwamba tuombeeni watu wa Mungu, Mungu atubariki. Akubariki nini? Mbona wewe umeacha, umefunga, umeweka kifuli kwa njia ya baraka? Baraka itapita wapi? Hiyo njia ya baraka ni moyo wa mume wako kukuamini. Sasa mumeo hakuamini, unaenda huko kanisani kufanya nini? Mbona matendo yako ni kinyume na yale ambayo unayanena? Sikukataze kwenda kanisani, hapana. Nenda kanisani, lakini acha ukifungua mlango ili mibaraka ishuke ikufikie. Nani ambaye hahitaji baraka? Ni wewe. Haiwezekani. Moyo wa mumewe humwamini. Hufanyeje humwamini? Wala hata kosa kupata mapato. Unaenda kutafuta, wengine ni jua kali, wengine wanaenda kwa duka, wengine sijui wanaenda wapi, wanashika ndege wanaenda Dubai, huko ng'ambo huko wanaenda kuchukua mali, biashara. Lakini problem hapa ni kurudisha. Baba, moyo wa mkeo hukuamini. Unapoenda unamaliza mwezi huko. Jiulize, jihoje. Moyo wa mkeo hukuamini? Hata kiwango cha pesa unacholeta nyumbani, kiwango cha pesa unachopata kazini na kile unacholeta nyumbani, kweli ni hicho ulichopata kazini ama kimepita mlango wa nyuma tena? Hiyo kuna pesa ilipita njia nyingine. Moyo wa mkeo hukuamini? That is my question. Hiyo ndiyo swali unajiuliza. Wanasema moyo wa mumewe humwamini. Na chini watuambieje? Huyu mwanamke humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Humtendea mema siku zote za maisha yake. Wanaume wengi ni majeruhi wa kujeruhi wake zao. Wanawake wengi wadogo kwa wakubwa ni wajeruhi wa kuwajeruhi waume zao. Lakini nikualike mpendwa, katika somo hili, tendea mume wako mema wakati wote wa maisha yako kuliko kumtendea mabaya. Baba, tendea mkeo mema wakati wote wa maisha yako. Chini wanatuambia nini? Huyu mwanamke afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla ya hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao, asema Bwana. Huangalia shamba na kulinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mishipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. 20. Huwakunjulia masikini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa bado tunaziangalia sifa za mke mwema, na ndo zinahama zinakuwa za mume mwema. Kwa upande mwingine, anasema huwakunjulia maskini mikono. Kuna wanawake wengi leo wanapika chakula, kile kinachobakia anaenda kukipeleka kwenye jalala. Yaani macho ya kuona na kutizama ya kwamba kando kuna maskini, kando kuna wahitaji, hayo hajali. Ananunua huo mkate, anauleta kwa duka, akiutoa kwa duka kuleta nyumbani, basi wanakula tu Kama wanagawa sehemu mbili tu, mengine wanachupa kwenye, wanasema hiyo imewakifu, wanapeleka kwenye jalala. Hizo sifa ni sifa za mashetani, sio za mtu wa Mungu. Sifa za mashetani, za pepo wachafu. Ndio hawajua ya kwamba kuna watu wana njaa. Yes. Yaani shetani ndo anaweza kufanya hilo, lakini binadamu ambaye ana utu wa Mungu ndani yake, he cannot do that in that manner. Hawezi kufanya kwa hali hiyo. No. Chini wanasema basi walio nyumbani mwake wote huwalisha chakula kwa mida mizuri, wala hawaogopi wakati wa baridi. Sababu ni gani? Ni kwa kuwa mama amejitahidi, anajua time ya kupika na ya kuleta chakula mezani. Basi chini wanasema nini? Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni ya kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Huyu mume amebarikiwa kuoa mke wa namna hii. Nikukumbushe, hawajasema ni sifa za mke mwema ni mrefu. Hawajasema sifa za mke mwema ni mfupi. Hawajasema sifa za mke mwema ni mwembamba. Hawajasema sifa za mke mwema ni mwekundu. Hawajasema sifa za mke mwema ni mzito au mnene. Hawajasema sifa za mke mwema ni yule ambaye ni kama ni tajiri. Bali kuwa mrefu sio dhambi, kuwa mfupi sio dhambi, kuwa mwembamba sio dhambi, kuwa mnene sio dhambi, kuwa na mali sio dhambi, bali yale makosa yanayotendeka na yale matendo mema ambayo lazima tuyafanye ndo inamsamini mtu. Ndo inakusamini, inapandisha usamani wako, inaupandisha kabisa mpaka watu watasema ya kwamba asanteni kwa huyu tumebarikiwa. 25. Yes, nguvu na hadhi ndizo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima. Hapa ndo nililenga tena, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Mama, mnaongea namna gani? Unapokuwa na maongezi pamoja na majirani, kama ni matajiri au kama ni maskini ambao wamekutembelea, huenda wana nyumba mbovu, si nzuri kama yako, si safi kama yako, huenda wana kazi ya chini ya yako, huenda wana mapato madogo. Mama, huwa unaonekanaje ukifika pamoja na wale watu ambao unawazidi pato? Shetani analijua hili vizuri, ndio maana nataka mioyo yenu izamishe huko, iweze kubanwa na tanzi hizo na mitego hiyo, watu wasifikiri ya kwamba wa hali gani, lakini kumbuka huko duniani. Yes, kumbuka huko duniani. Chini wanasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Chakula hiki cha uvivu kinaweza kuwa kimenunua hata pesa nyingi, lakini kinaliwa usiku. Ama unachanganya visivyochanganya, ama unakusanya vile ambavyo haviendeshani. So chini wanasema binti za na mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Hapa kukula chakula cha uvivu, kuna wanaume nao huwa wanakula chakula cha uvivu. Huwa wanakula chakula kwa nini? Anaamka asubuhi anaenda kucheza mpira, wengine wanaenda kucheza hii michezo ya kwenye meza, wengine wanaenda katika ni kama tu hajali na kutafutia familia. Hawa nao ni wabaya ndani ya familia. Chini wanasema mumeo anasimama, anainuka na kumtaja na kumtamka na kumsifia mkeo. Anasema binti za watu wote wanafanya mema, lakini wewe madam, wewe madam, wewe madam, amina, Mungu amenibariki kipenzi changu. Amina, Mungu amenibariki kipenzi changu. Mungu ndiye anainuka na kuweza kumsifia mkewe. Hawa wanawake ni nadra, hawa wanawake ni adimu, hawa wanawake wanahitajika, hawa wanawake ni rare kuwapata. Lazima utoe jasho, umche Mungu kwanza. Amen. Ukimcha Mungu atakupea, lakini kama unampinga Mungu basi utaangukia pabaya. Ndio maana 30 wanasema basi upendeleo huwa hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sema amen, amen.
Sababu wanaume wengi wanapoenda kutafuta wake wapenzi ambao watajenga nao nyumba, wanaangalia, anaweza kusema tu ni muonekano wa nyuma, ni muonekano wa nyuma na basi hiyo housing tu ya nyuma, huo muonekano wa nyuma ndo wanaume wengi wanatizama. Lakini nikwambie mpendwa msikilizaji na mtazamaji, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Uzuri wa nyuma ni ubatili, hiyo housing ya nyuma ni ubatili. Na ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mungu akusaidie sana. So kwa hiyo naomba kabisa tuweze kushikita hapo. Shetani ameinuka kupinga familia, na kwa ajili ya hayo naomba nisome maneno machache katika kitabu kinaitwa Great Controversy. Shetani ameinuka na kupinga kabisa mwenendo mzuri ndani ya familia. Ndio maana wanawake wengi leo au familia nyingi leo zimeharibika. Kabla ya kuendelea na Great Controversy, nimekwambia ya kwamba nitarudi katika Zaburi, kitabu cha Zaburi. Kitabu kilikuwa ni cha Zaburi, ndiyo 128. Nilikuwa kwenye mlango wa ngapi huu? Ni wa 4. Baba, tazama, utabarikiwa, atabarikiwa hivyo yule amuchaye Bwana. Kwako kwema lazima uchangie baba. Kwako kwema, kwenu kwema, lazima watoto mchangie. Mama, uwe kama mzabibu. Mzabibu wanasema unatibu maradhi mengi au magonjwa mengi au shida nyingi. Ni mti ambao una usamani au ni tunda ambalo lina usamani. Ikiwa una usamani, ukiwa na tabia nzuri, sorry, utawa nawe utakuwa na usamani kama wa tunda la mzabibu nyumbani. Wanao ama watoto wako watakuwa na usamani kama wa mizeituni, wa olive oil ama wa olive, mti wa mizeituni, mti mzeituni. Ndio maana naomba kabisa tumpokee Kristo katika familia, la sivyo watu wanachoka bure. Mume umeambiwa hivi, heri amuchaye Bwana. Anaye neno na kutajwa ni mwanaume. Mwanaume ambaye anajua kukadiria, anapangia boma lake, anapangilia familia yake, anajua wataishije, huyo ndiye anahitajika, hapana wa kuoa tu. Chini wanasema nini? Mikono, hakika kazi ya tabu ya mikono yako utaila. Wanaume ambao wanadeka, ambao ni wavivu, hawataki kufanya kazi, hao hawastahili kabisa kuwa na boma au kuoa wanawake. Hamustahili. Sababu wanasema taabu ya mikono yako utaila. Na wewe hutaki kutumika, lakini unataka uzae na upate mke. No. Kitabu kinasema shetani amevamia sana. Shetani amevamia familia. Great Controversy, pambano kuu, ukurasa wake wa 485, kuvunja sheria. Ndiyo, kuvunja sheria ya uhalifu na uhalifu, ubadilifu na upotovu na uharibifu vinasukumwa ndani yetu kama mkondo unaoangamiza. Shetani anatenda kazi ndani ya familia. Vinasukumwa ndani yetu kama mkondo unaoangamiza. Shetani anatenda kazi ndani ya familia. Nani ambaye anamkaribisha? Baba, sio wewe. Kama uchunge zamu yako unamkaribisha. Baba, kama hamuche Mungu, si anakaribisha shetani? Hana maombi ya asubuhi, hana Biblia. Kuna boma ambazo zina suruali wrong, kuna skirts za wanawake, kuna mavazi ya kubadilishana, watoto viatu, usiniambie kechi ni nyingi, lakini Biblia hawana. Hawana Biblia. Utaniambia hiyo familia kweli imezama ndani ya bahari ya giza. Umezamisha boma lako ndani ya bahari ya giza. Leo sauti ya Mungu inakuita baba, uweze na wewe kuokoka, utoke katika wimbi la giza ambalo shetani ameligarikisha, limegarikisha familia yako. Satan est à l'œuvre dans la famille. Shetani iko kazini katika familia. Wanasema nini?
Bendera yake inapepea hata katika nyumba za Wakristo mabingwa. Wale Wakristo ambao wanaitwa mabingwa, bendera ya shetani inapepea hata katika familia za wale Wakristo mabingwa. He? Nani analeta bendera ya shetani? Sio wewe mama. Wewe unaanza kumwibia mumeo pesa za kununua chakula, unasema, unaeleza kiwango na kudai kiwango ambacho hata hakiendeshani na chakula ambacho umekileta. Umeleta bendera ya shetani na unaifanya ipepee kwenu. Bendera ya shetani inapepea kwenu. Bendera ya shetani inapepea kwenu. Nani analeta bendera ya shetani katika familia? Si ni watoto ambao wana marafiki wabaya, wanawaibia wazazi, sio ninyi? Nyinyi wasichana na wavulana hamtaki kusikia hata mashauri ya wazazi. Mnapoitwa tufanye maombi, mnasema hamuna muda. Oh, tumuombe Mungu, hatuna muda, maombi ni ya wazee. Bendera ya shetani, ukamfuata shetani, ukamuandama shetani, yeye ni giza, yeye ni uongo, yeye ni fitina, yeye ni uzushi, yeye ni kiburi, atakumaliza. Bendera ya shetani inapepea ndani ya familia. Bendera yake inapepea hata katika nyumba za Wakristo mabingwa. Wale watu wanaosema wao ni waombaji mashuhuri, lakini kweli ndani ya familia baba na mama ni contrary, hawaelekei pamoja, malengo ni kinyume, ni tofauti. Mmoja anaelekea huku na mwingine huko, watoto nao lengo lao. Yaani familia wapi ni papati papata. Waswahili wanasema ni mafarakano, ni magomvi tu, ni marumbano tu, na mwishowe itakuwaje? Mwalike Yesu katika familia akusaidie. Asubuhi moja alifika Yeriko, kafika kwa Zakayo, kasema leo wokovu umeingia katika nyumba hii, leo wokovu uingie katika nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Wanatuambia ya kwamba bendera ya Ibilisi inaendelea kupepea katika familia. Baba, usimkaribishe shetani kwako. Chini wanasemaje? Ndani ya familia ambamo shetani iko, sikia vinavyoendelea humo. Kuna wivu. Aha. Kwenye shetani anatawala kuna nini? Kuna wivu. Mama, vipi nyumbani? Aha. Vipi nyumbani msichana? Vipi nyumbani baba? Katika familia hiyo kuna wivu. Baba kumuonea mkewe wivu, mama anamuonea mzee wivu. Chini wanasemaje? Kuna wivu na nini tena? Kuna kuhisiana vibaya, unafiki, mafarakano, matengano, ushindani, ugomvi, usaliti. Hey, usaliti wa tumaini takatifu na kuendekeza tamaa. Hiyo ndiyo bendera ya shetani. Hiyo ndiyo bendera ya shetani ambayo inapepea. Bendera ya shetani inapepea ndani ya familia. Unaisikia? Umefuata vizuri. Hiyo ndiyo bendera ambayo shetani inaifanya ipepee katika familia za wengi ambao hawamche Mungu. Watu wengi kuliko kusonga mbele kiroho wanaenda wanarudi nyuma. Kuliko kwenda mbele wakikosoa wanarudi nyuma. Kuliko kutubu na kuomba msamaha akikosea anarudi nyuma. Anasema kwetu, kwenu umepaacha. Anasema baba yako na mama yako hawakuweza kugeuka mkeo. Umewaacha, umeungana na mkeo. Unasema mama umemwacha kwa mkuta mumeo. Kuliko wasonge mbele wanarudi nyuma. Kuliko waje mbele katika ushindi, katika kuomba msamaha, katika kukosoa, katika kujengana, katika kusaminiana, wanarudi nyuma katika yale makovu zao za zamani. Shetani bendera yake imepepea kwenu. Imepepea kwenu. Ninarudi bendera ya shetani. Vinavyoidhihirisha. Ona, bendera ya shetani inapepea katika nyumba za Wakristo mabingwa. Kuna wivu moja, Kuna wivu moja, kuhusiana vibaya mbili, unafiki tatu, mafarakano nne, matengano tano, ushindani jambo la sita, ugomvi jambo la saba, usaliti wa tumaini takatifu jambo la nane, na kuendekeza tamaa jambo la tisa. Hiyo ndiyo bendera ya shetani. Hizo ni colors, ni rangi za bendera hiyo ya shetani. Iko katika nyumba, hata na nyumba za watu wa Mungu, nyumba za watumishi wa Mungu, wale mabingwa wanaosema ya kwamba ni watu wa Mungu. Anavyothamini wanawake wengine huko kanisani, hasamini mkewe nyumbani. Anavyowaamkia wengine huko kanisani, mkewe anapokuja hakuna hata kumthamini. Anavyoimba sauti nyororo na kusamini mapasta, havalorize, hasamini mkewe mumewe nyumbani. Bendera ya shetani na pepea kwako. Ndio maana nakualika kumpokea Kristo ndani ya familia yako. La sivyo unajenga chini, unajenga kwenye mchanga. Familia yako imezama ndani ya bahari ya giza, ndani ya bahari ya uongo, ndani ya bahari ya shetani, na bendera yake inapepea kwenu. Wangapi ambao kwao kuna wivu? Wangapi ambao kwao kuna husuda? Wangapi ambao kwao kuna ufisadi? Wangapi ambao kwao hakuna kusaminiana? Bendera ya shetani inapepea kwenu, inaomba mtubu. You may repent, my sister and brethren. Mes frères et sœurs, inawabidi kutubu na kukiri, sababu shetani mumemwendekeza sana kwenu. Chini wanasema ule ugomvi, usaliti na mfumo wote wa kanuni za dini na mafundisho ambao ungejenga misingi na muundo wa maisha ya jamii unaonekana unaonekana kuwa kiumbisha, yes, kuwa, sorry, tusome vizuri, unaonekana kuwa kiumbisha umma, unaonekana kuwa kiumbisha umma tayari kwa kuanguka katika uangamivu. Wahalifu wabaya kabisa wanapotupwa gerezani kwa ajili ya makosa yao, mara nyingi wanafanywa kuwa wapokeaji wa zawadi na watu wa kusaminiwa, kana kwamba walipata jambo jema sana lililo tofauti ambalo wengine pia wanatamani kulipata. Mabaya yote yanayofurika duniani, yanayojaa duniani, yote yanatoka ndani ya familia. Babu uliyeoa vibaya, mama uliyeolewa vibaya, mukazaa bila mpango, mukazaa vibaya, bila kumtanguliza Mungu, bila kumuomba Mungu amulee mtoto, awape mtoto unayestahili, awape mtoto unayestahili. Ndio maana unaona gereza imefurika watu. Wengine wanazaa tahira, wengine wapunguani, wengine yani mambo yamechacha, mambo yameoza. Ndio maana jameni, munaalikwa kumkaribisha Bwana Yesu. Kabla hatujaelekea elekea, naomba tumkaribishe Bwana Yesu. Ndimi zenu zitakaswe. Soma kitabu Evangelism 177. Watakwambia lazima baba na mama na watoto nyumbani, lazima ulimi wetu utakaswe na macho yetu na masikio. Amen. Hapo ndo tutakuwa tumemkaribisha Bwana Yesu. Maneno yako baba nyumbani yasiwe kero kwa mkeo. Maneno yako mama nyumbani yasiwe miiba kwa mumeo. Watoto nyumbani msiwe tanzi nyumbani. Kwa majirani msiwe kawasha vitu vinavyo vichomi, bali tusafishe ndimi zetu, tusafishe masikio yetu, tuweze kusafisha maneno yetu, na Yesu apokelewe nyumbani. Nikiwa ninaenda kabisa vizuri sana tena, kitabu kinasema Yesu atakuja nyumbani kivipi? Ukurasa wa 20, kitabu hiki kinaitwa Lengo la Kanisa la Kweli. Wanasema nini? Ndiyo, wanasema nini katika kitabu hiki? Familia ndiyo ambayo malaika wanafurahia kukaa ndani ni ile ambayo Mungu anaitawala kikamilifu. Amina, amina. Familia ambayo malaika angels Wa mbingu watafurahia kukaa ndani. Ni ile familia ambayo Mungu anaitawala kikamilifu. Mnaimba nyimbo za asubuhi mkiamka, mnapoenda kulala mnaimba nyimbo za jioni, mnapoenda kanisani mnaomba Mungu ili awaongoze njiani, mnaporudi mnarudi kwa pamoja, mnajengana, mnahimizana. Ndo malaika watakuwa wageni maalumu kwenu. Yesu apokelewe ndani. Chini wanasema mahali ambapo watoto hufundishwa kutii mambo ya dini, Biblia na Muumba. Amina. Familia kama hizo, ahadi hii inaweza kuwa yao. Wao wanamheshimu. Wao waniheshimu, nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watadharauliwa, watahesabiwa kuwa si kitu. Wakati baba atokapo nyumbani kwenda katika shughuli zake za kila siku, ndiyo ataongozwa na upole na roho ya unyenyekevu itokanayo na uhusiano wake na Mungu. Yeye ni Mkristo asiyeonekana kuwa yule asiyeonekana kwa yale anayoyaamini tu, bali hudhihirisha Ukristo wake katika biashara yake na katika yote atendayo. Hufanya kazi yake kuwa kwa uaminifu, akielewa ya kuwa jicho la Mungu linamchunguza. Ndiyo kitabu ni Temwanya Testimonies ya Kifaransa, kitabu cha pili 424. Yes, ndiyo hayo. Huyu ni baba. Chini wanasema basi huyu ni baba ambaye anafurahisha nyumbani. Basi manufaa ya mume mwema huanzia kwake nyumbani, kama tulivyotangulia kuona hapo juu. Huendelea kwa majirani, kanisani, hata kwa wale wanaofanya kazi pamoja naye. Huyu baba anapaswa kuwa asiyelaumiwa kwa kila neno na kuwa mwaminifu. Bwana tusaidie sana. Baba huyu lazima awe mwaminifu, asiyelaumika, sababu akiwa yule ambaye analaumika, basi itakuwa ni shida sana. Chini anasema ndiyo hutoa mashauri ndiyo ya kupatanisha walio na uhasama. Huyu baba anatoa mashauri ya kuwapatanisha wale walio na uhasama. Huo uhasama nyumbani au katika maboma za majirani, lazima baba aje akiwa ni tiba au dawa. Kwa hiyo basi, chini wanasema hufanya familia yake kuwa mfano mzuri kwa majirani. Ndiyo kuwa na nguvu, baba huyu kuwa na nguvu za kulisha familia yake inamstahili na inampendeza. Kuwa na nidhamu kwa ajili ya kulinda heshima ya familia yake inampendeza. Kuwa na mamlaka inayoipa familia yake mwelekeo sahihi inampendeza huyu baba. Kujua kuchagua uchumi na kutotapanya mali ovyo, hii ndio inamstahili huyu mume mwema. Kuwaonea huruma na kuwasaidia anaowazidi uwezo. Huyu baba inamstahili. Hana aibu kanisani kwa sababu anayoyafundisha yanategemezwa nyumbani kwake. Bwana asifiwe sana. Nikielekea mwisho wa somo, huu mwanaume ndiye ambaye anatakikana. Wajibu wake katika mambo kama matano. Mwanaume ni kichwa cha mkewe, ni bwana wa familia, ni kuhani wa nyumba yake, ni kiongozi wa uzao wake, ni mlinzi wa familia yake. Mwisho wa somo letu. Somo lilikuwa linatuambia ya kwamba ni kumpokea Kristo katika familia. Mwanamke mzuri na mwanamume mzuri tumewaona. Mwanaume ni kichwa cha familia yake, ni kichwa cha mkewe, sorry, ni kichwa cha familia yake, ni kuhani wa nyumba yake, ni mwongozi wa uzao wake, kuzaa na kulea, kuzaa na kukuza, kuzaa na kuongoza. Bwana kubariki sana. Na pia ni mlinzi wa familia yake. Anapaswa kuambatana na Mungu ili afikie haya tunayoyataja. Mungu wa amani akusaidie. Ukumbuke ya kwamba duniani ambapo umezalia watoto, ambapo umemuolea mke, ambapo mke umeolewa, kuna vita kali sana. Vita vimepamba moto kati ya Kristo na Shetani.
Ndio maana shetani anataka atawale familia zenu, mioyo yenu, miili yenu, mienendo yenu na chochote kile nyumbani. Msimruhusu shetani, mwambie nipishe nipite, ninachelewa njiani kwa ajili yako, umetuchelewesha mambo mengi sana. Shetani, huna nafasi ndani ya familia yangu, na Bwana atakusaidia. Amen. Wewe kichwa cha nyumbani, wewe mke kama niseme kama shamba la nyumbani, wewe ambao utazaa kama mzabibu, nyinyi watoto ambao mtakuwa na usamani kama mizeituni, olive oil. Kila mtu asimame amwambie Bwana Yesu, nisamehe kwa yale ambayo nimeyafanya katika miaka ya ujinga. Kila mtu asimame amwambie Bwana Yesu, nisamehe katika miaka nilitembea, niliharibu mengi. Na baada ya kusimama utashuka na magoti umuombe Mungu msamaha na Mungu atakupokea. Majira haya tukiwa katika hali ya kufunga somo letu, ni kwamba Baba anahitaji, Mungu anahitaji watoto wa baba wazuri, Mungu anahitaji wanawake wazuri, Mungu anahitaji watoto wazuri. Chukua nafasi katika gari la Kristo. Chukua nafasi katika kanisa la kweli. Chukua nafasi katika Ukristo halisi. Yesu mpokee nyumbani, awe mgeni maalum. Nikuombee hivi na wewe ujiombee katika jina la Yesu. Amen. Mubarikiwe.